Msitu katikati wote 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 umeshafyekwa, na hata kama ni nishati, lakini tunaharibu kilomita kama 180 tumekuta ni pori, wameshamaliza pori lote wamemaliza. Yaani nimeshtushwa mimi, nimekuja sijui ni kilomita 180 na kitu, kwamba huku kuna watu lakini hamuishi kama Watanzania. Huo ndio ukweli. Yaani sijui hatuna vita, hatuko vitani. Kwa nini mmeamua wenyewe tu kutengeneza maisha magumu bila sababu? Kwanza, taifa letu linaongozwa kwa sheria. Huwezi ukaamua tu, na sisi tuna haki ya kuona mnaishi, mna maji, mna vitu vyote vya kibinadamu. Mnatakiwa kukaa kwenye eneo ambalo, na ndio maana tukaanzisha kitu kinaitwa vijiji, ili serikali iweze kuhudumia watu wake katika hali bora. Sasa mmeamua wenyewe kwa hiari yenu kutoka vijijini kuja kukaa huku. Huku sio sehemu ya watu kukaa, na hamna aliyewafukuza na hamna aliyewatoa, lakini mmejitoa wenyewe kwa watu mkaamua kuja kukaa huku. Sisi hatukatai kwa biashara yoyote inayoendelea, tunaamini mkaa tunauhitaji kabisa, lakini kuna utaratibu. Hivi kweli Mheshimiwa Rais bahati nzuri akaangalia hii TV leo, atasema huku ni Watanzania kweli? Maana nanyi anatakiwa atembelee hivi kweli? Na ataniuliza, kwani hao watu mliwafukuza? Biashara inaweza ikafanyika vizuri tu, lakini ikafata utaratibu kwamba mnakuja labda mnafa. Nimepita hapo katikati, ndugu zangu, hivi mnapoamua kufyeka msitu kabisa, mnategemea kesho tutaishi wapi? Mbaya zaidi, hampandi mti mwingine. Yaani unafyeka, akili kichwani haikwambii kabisa kwamba ukishaufyeka mti ndo uhai basi. Sasa ndugu zangu, kweli kweli kabisa, hivi nyinyi wazazi wetu waliotuzaa au waliowazaa, maana wengi hapa na wazidi umri, mngekuta umeufyeka kama mlivyoufyeka, tungekuwepo? Omba tu tuulizane ukweli. Yaani msema kweli, Mheshimiwa Rais anasema ni mpenzi wa nani? Wa Mungu. Hebu tuambizane ukweli. Mnavyoufyeka hivi kabisa kabisa. Yaani nimepita pale na machozi yanataka kunitoka. Bahati mbaya hamjaelewa kwamba uhai wetu ni miti. Hamjaelewa hilo tu. Hivi mnavyotuona tunaishi, tunapata mvua, tunakula, tunakunywa, uhai wetu oxygen, hewa yetu inatoka humu. Hii tunayovuta hapa inatoka humu kwenye miti. Afadhali hata mngesema tunafyeka, tunapanda, tunafyeka. Mmemaliza eka kama ngapi pale, mmepacha hivyo hivyo. Na mbaya mnavyokata kwa staili mnayokata, hamruhusu mti kuchipuka tena. Yaani mnaumaliza kabisa. Na mkimaliza pengine mnamwaga sijui na moto, mimi sijaelewa. Lakini ndugu zangu, tafadhali, yani niko chini zote. Na mimi sifanyi kazi kwa staili ya kawaida kawaida tu, eti amekuja akaongea basi. Ndugu, mimi naongea na vitendo nyuma yake. Vibanda vyote hivi viwe vimebomolewa vyote mwezi huu, kila mtu arudi kwao. Tumeishafuta vibali vyote vya kukata miti na tulitangaza, na ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa alituagiza, tumeshatangaza hakuna kibali hata kimoja kinachofanya kazi. Tunataka watu mkaombe upya na tuwape masharti.
Na tuone eneo unalofyeka, unalokata, tukwambie mti wa miaka 3 usiukate. Na tumesema tunakwenda kuwapa miti. Wewe unapoomba tunakupa na miti 1000. Huko huko unakokwenda tuhakikishe umepanda nini? Miti. Si ndio tulivyoongea meneja? Sasa mnakumbuka ile wakati fulani wakata mti panda mti, hilo neno mnalijua?
Mtu yeyote kukata mti bila kibali, bila kujali kwamba ule mti ni wa kwake, ni wa serikali au ni wa kijiji. Sheria inakuzuia kukata bila nini? Bila kibali.
Ni kama mtoto kumuua.
Basi unapotaka kukata ule mti, hatuzuii miti isikatwe, maana matumizi yetu yako pale pale ya matumizi ya mazao ya misitu.
Lakini kuua mtoto japo ni wako.
Kwa hiyo kuna utaratibu wa kufuata ili uweze kukata ile miti. Kwa hiyo kitu cha kwanza, unafika kwenye ofisi ya serikali ya kijiji. Ndio maana mheshimiwa anawaambia mtoke hapa, maana wengine hata hapa hamko rasmi, vijiji haviwatambui. Unashindwa kwamba uende Madege au uende wapi, uende Dutumi. Kwa hiyo rejeeni kwenye vijiji vyenu, kwenye serikali ya kijiji, muone mtendaji wa kijiji au mwenyekiti wa kijiji akutambulishe ofisi ya maliasili. Atakuandikia barua. Ikifika ofisi ya maliasili, ofisi ya maliasili itakuja kukagua eneo ambalo unataka kuvuna wewe, kuangalia miti unataka kuvuna inaruhusiwa kuvunwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema kwamba wengine mnakata miti vichanga ambayo pengine hata miti mingine inayokatwa haina thamani ya kukata kwa ajili ya mkaa. Ukitembea humu kuna watu wanakata mininga, mipingo, wanachoma mkaa. Ile ni miti adimu sana.
Imagine.
Kwa hiyo barua yenu inapofika uongozi wa ofisi ya maliasili ya wilaya, sisi tuna jukumu la kuja kutembelea maeneo ambayo unataka kuvuna kwa ajili ya kutoa ushauri kwamba eneo hilo linafaa kuvunwa au halifai kuvunwa.